Naam. Katika Pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha tunapomalizia malizia awamu hii, mpendwa msikilizaji. Na nikafika katika eneo, tuanzie katika eneo la kule Meru, kwa ndua Meru, ambapo basi yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa alizima tabia ya mama mkwe Mavia ya kumkamua pesa kila mwezi. Yasemekana kwamba huyu mama huwa anapigia mke wa kijana wake kila end month, anajua salary yake imeingia, anampigia kila wakati, anataka pesa, anataka pesa. Kwa hivyo msichana akafika mahali ilibidi amkanye. Anamwambia hapana, hey, mimi si niko na mahitaji yangu. Sasa huyu mama anaitwa mother in law. Mother in law. Hey, okay. Kwa hivyo sijui alimkanya vipi, wachia tu hapo. Usitake kujua alisemaje kule Meru, semi kitu. Nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la Kimumu kule Eldoret, ambapo jamaa mmoja kutoka hapa alimkemea yule ambaye ni demu wake alipotishia kumwacha kwa kukataa kumlipia posa. Nyinyi mmechumbiana, mapanga kuoana, alafu umekaa umekawia, hutaki kulipa mahari. Mzee akasema hai, inafaa ulipe ndio tuende tukae pamoja ndio tuoane, lakini we ulipi. Alienda tu introduction na akarudi akakaa. Mzee akasema mimi nitakuacha. Jamaa akamwambia wewe niwache ujinga nini wewe? Unanitisha tisha nini? Lakini huyu dem si ako na right. Si jamaa afanye mambo vile afaa afanywe alafu ndio waoane. Anyway, yalifanyika wapi? Kimumu kule Eldoret. Nikavuka mpaka eneo la Matungu kule Mumias, ambapo basi kuna kioja kilizuka katika mazishi moja ilifanyika kule Mumias, ambapo basi mganga mmoja alipopewa, ni mganga kumbe ni jirani ambaye ni mganga, na akapewa nafasi aongee. Unajua Waluhya na kuongea kwa matanga. Alipokuwa akiongea akamwattack pastor, akamwambia pastor, nilisikia kwa crusade last time, pastor mkiongea mnaanza kunitaja jina langu, sijui mganga nini. Kila mtu afanye kazi ambayo ilimleta hapa duniani. Yaani unamaanisha wewe mganga, wewe kilichokuleta tu kabisa hapa duniani ni kugangua watu. Hai, ama kuroga watu. Acha hizo. Anyway, yalifanyika kule Mumias, na nimalizie katika eneo la hapa Nakuru mjini. Nilipokuwa narejea nikapitia Nakuru mjini, ambapo kuna jamaa mmoja, mwanaume mmoja ambaye alikuwa katika kikao cha wazee na akawa analalamika. Yaani yeye ameoa majuzi tu, hajamaliza mwaka mmoja katika ndoa, lakini analalamika kuhusu mke wake. Kisa na maana anasema mke wangu kabla afanye chochote pale nyumbani lazima nimlipe pesa. Yaani ili apike chakula nimlipe, aoshe nyumba nimlipe, afue, yani kila kitu. Kila kitu. Ai, lazima alipwe. Kwani kazi alikuja kufanya? Wacha niachie hapo. Wengine wanasema ni PG, parental guidance is advised. Surely. Aya. Ni katika Pitapita za kwangu mambo ya kushanganya, yaani mambo ya kushangaza hayo. Niachie hapo. Make sure umesubscribe kwa channel hii VMM. Make sure umesubscribe pale. Enda tu Victor Mandala, Pitapita za kwangu, subscribe pale for more, usiachwe nyuma. Au sio?